Sisi maneno ya kusema kwamba tuwape muda, hiyo ndiyo lugha ya wakandamizaji. The oppressors of public universities, they use such a language. Wanasema kwamba tupe muda, muda hatuna. Na tunasema kwamba hilo jopo, tumeona jopo nyingi zimefomiwa hapa Kenya, ziko pale Ikulu, vitabu viko, havijatiliwa maanani. Sisi hatutaki majopo, tunataka pesa. Ndio naona tuko hapa siku ya leo, hakuna darasa, vyuo vikuu vyote 39 tunasema kwamba tunataka pesa. Hawa wafanyikazi wameamua na wamesema kwamba lile jopo lilifomiwa jana usiku, na majopo yenye inafomiwa usiku ni za kishetani. Tunataka jopo ambalo linafomiwa mchana, na hatujui ni nani ako kwa hilo jopo, kwa sababu tumeambiwa interministerial. Which minister? Labda hata ni waziri wa climate, labda ni waziri wa maji, labda ni waziri wa forest.
Wanyama wa pori.
It is so ambiguous. Na tena haina muda ambao wamepewa.
A strike for as long as it takes, but watoto yetu hawakuli maneno. What we need is money. Our members are going back kwa nyumba bila anything kwa mifuko yao. So what we are saying is we have children who should go to school. We don't, when the president announces during Labor Days, they say we are adding you, increasing some funding, like now 16 or 10%. Sisi, that is the point now we become university staff. We live being civil servants and we are told we are now university staff. Ama sivyo? So we tumechoka. The president should sit in State House na atuambie, wachana na hizi sarakasi zote. Kama hatuwezi lipwa na M-Pesa, hatuwezi lipwa na hii maneno ya kama BOM na PTA, sisi tunataka kulipwa from the exchequer, from the treasury, capitation. Hatuwezi kuleta mahindi ikifika kwa nyumba watu wengine wakule, sisi tutakulia kwa shamba. So as it stand, the interministerial committee is just another subcommittee, a sub-cabinet meeting yenye already we are very aware that the president is there. The president should take charge. Huwezi enda ukifika Haiti uimbie watoto ya Haiti, watoto yetu wakiumia.
Nataka sana niwashutumu askari wenye walifanya vitendo viovu jana.
Yes.
Vitendo vya ukatili.
Yes.
Mtu ametembea harmless, ako na simu na uko na guts ya kumstab na kisu. It was shameful. It Was very annoying.
Very.
And I want to tell that person who did that shameful thing that shame on you. We will know your name and will shame you, the whole world to know that you are very stupid. Huwezi dunga mtu kisu ukisema ati una muarrest. Yes, it was so bad. Kutupia ni mfanyakazi tear gas ni mbaya sana. Ni aibu sana. Ule mtoto wa multimedia tulisikia uchungu kama wazazi, kama wamama. We cried because unatupiaje mtu tear gas imlipukie kwa uso? Nataka police mstyle up. Style up. This is a democratic country. When you want to fight, fight with clean hands. Shika mtu arrest with, yeah, hata nashindwa kitu ya kusema, but police, that was very shameful. And we will stand mpaka university workers wapewe haki yao. Good medical scheme. We are people. We tuna treat watoto wako, tunachunga watoto wako. Kwa nini wewe usituchunge vile unataka tuchunge mtoto wako?